فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Samahani, nilisema kuna swali moja, kumbe kuna swali la pili nilikuwa sijaliona. Haya, sababu ni dogo limeandikwa. Salama, anasema asalamu alaikum. Je, yasihi kumwandikia talaka mwanamke kwenye simu? Sijui makusudia hivi kusema yasihi. Yaani je, inatakiwa ufanye hivyo? Jawabu la, hutakiwi ufanye hivyo. Kwa sababu ila ikiwa utashuhudisha, maana talaka inatakiwa ushuhudishe. Lakini si kwamba ikiwa hujashuhudisha haikusihi talaka. Inatakiwa talaka ushuhudishe mashahidi wawili waadilifu. Kwa hivyo ikiwa limepatikana hilo basi utaandika, lakini talaka imepita kwa hali yote na ishapita. Ukiandika katika simu usiandike, ukiandika katika karatasi vote ukavyoandika talaka ishakuwa talaka tayari. Hata ukiwa peke yako, hata ukiwa umekaa chooni peke yako, umekaa chumbani peke yako, ukiandika hata hamna tena kuandika ukasema nafuta. Ukiandika umeandika na ishapita. Kwa hivyo ukiandika katika simu talaka inasihi, si kwamba haisihi, lakini inatakiwa ushuhudishe kwa hakika, ndo kama Qur'an ilivyosema, wa ashhidu dhawi adli minkum, washuhudisheni mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu Waislamu yani. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.